Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mdau wa Nyavuni TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nina habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Robertinho Vieira, na habari hii inasema kipa la Amerika linakuja, kipa la Amerika linakuja, ya Simba yaweka wazi, lakini pia yaweka mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani kuweza kumnasa kipa huyo ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Jefferson Luis ambaye amekwisha kupata majeraha barani kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kipa la Amerika linakuja, yakwea mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani kuweza kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Thank you. Kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi zimeweza kufikia 9, huku kule kunako kikosi cha Young Africa zikifikia 6. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Acha waje wote tuweze kuwaona, acha waje tuwaone katika mechi za ligi kuu. Huku yupo Skudu, lakini pia kule yupo Onana. Mechi ya kule Tanga, mambo makubwa kuweza kuangalia, lakini pia wapinzani watambiana kuweza kuwa na vikosi bora kuliko kikosi cha timu mwenzake. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inasema Yanga pesa juu ya pesa, Yanga pesa juu ya pesa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag ovyo sana Onana acharuka. Ten Hag ovyo sana Onana acharuka. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pre-season huku Kyela wageni hali tete, pre-season huku Kyela wageni hali tete. Na habari nyingine inasema Dembele haitoshi Baka, transfer zone zinazidi kuendelea huko katika vilabu vya England, wapi wanaingia, lakini pia wengine wanatoka. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha afisa habari wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Ahmad Ali, wakiwa hapa katika kuweza kurudisha fadhila kwa jamii, na wapo katika kituo cha watoto yatima wanatoa misaada ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawapa furaha hawa watoto. Na habari hii inasema Simba Sport Club warudisha fadhila kwa watoto yatima pale kunako kituo cha Sinza, huku habari nyingine ikisema Mayele nitarudi tena Yanga, ahaga kwa uchungu akisimulia alivyokuwa vigumu kuweza kuondoka, huku akichambua usajili wa Yanga Afrika kunako kikosi hicho. Kutoka ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Robertinho apagawa na Samba Loketo nyota wake. Robertinho apagawa na Samba Loketo za nyota wake. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaripoti Chelsea ya puza mkono wa Lukaku, Chelsea ya puza mkopo wa Lukaku. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwa mbali namuona kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho, na habari hii inasema mshambuliaji mpya wa Young Africa aanza kujifunza Jim Kigamboni. Mshambuliaji mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa aanza kujifua Jim Kigamboni kunako ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yachapwa na Zanzibar goli 1-0 michuano ya CECAFA wasichana under 18, na Robertino awachambua mastaa Simba Sport Club. Robertino awachambua mastaa Simba Sport Club katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanasport la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga lina ripoti kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba aripoti na aweka hadharani ripoti ya goalkeeper ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho, na mzungumzia Jefferson Luis kwamba huenda akaweza kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba katika msimu wa mwaka 2023-24. Ukurasa 14 ndiko ambako ndani wa taarifa hii unaopata kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Ngoma katika mchezo wa kirafiki ambapo yupo badala kabisa hapa na wachezaji wa kikosi hichi cha timu ya Zurich FC ambao walicheza mchezo wa kirafiki huko nchini Uturuki. Na habari hii inasema Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba Sport Club. Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba Sport Club. Uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa na maandalizi ya AFCON 2027. Uwanja wa Amani Zanzibar kaguliwa maandalizi ya AFCON 2027, huku Maguire Gamondi afanya mapinduzi Yanga Sport Club. Maguire Gamondi afanya mapinduzi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Afrika yasema amepata mrithi wa Fiston Kalala Mayele, mchezaji nambari 9 ambaye ameweza kutambulishwa hapo juzi kunako kikosi hicho cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele akiwa ameshikilia uzi wa timu ya Pyramid FC kutokea huko nchini Misri, ambapo alikuwa akitambulishwa hapo juzi katika kikosi cha Pyramid. Na habari hii inasema Mayele nitarudi tena kucheza Yanga. Mayele afunguka, nitarudi tena kucheza ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kuna kwa ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Try again awapa zigo wachezaji Simba. Try again awapa zigo wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Azam FC kuanza na ngao ya jamii. Azam FC kuanza na ngao ya jamii, huku Uganda ya ng'ara netball ya dunia na Nairobi na mabondia wa Tanzania kusaka medali fedha leo hii. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani.